Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kufuatia taarifa ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kuhusu kufungia uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam baada ya kuonekana kutokidhi vigezo. Sasa kufuatia taarifa hiyo ya Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF, hatimaye serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nayo imetoa taarifa ya kujibu kuhusiana na taarifa hiyo ya shirikisho. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dodoma 22 Disemba 2023 inasema kuhusu kufungiwa kwa uwanja wa Uhuru na Benjamin Mkapa. Wizara imepokea taarifa ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ya kufungia uwanja wa Uhuru kutotumiwa katika michezo inayoendelea ya ligi kuu kutokana na kutokidhi vigezo vya kanuni vya kutumika katika michezo hiyo. Wizara inapenda kufafanua kuwa viwanja vya Uhuru na Benjamin Mkapa vilivyoko jijini Dar es Salaam vilitangazwa kuingizwa katika mpango wa ukarabati mkubwa tangu Julai 2023, ambapo vilipaswa kutotumika kwa michezo ya soka ikiwemo ligi kuu na michuano ya kimataifa. Hata hivyo, kutokana na maombi ya timu zinazocheza ligi kuu na uhitaji mkubwa wa viwanja hivyo kwa ajili ya michuano ya kimataifa, wizara iliridhia ombi la kuendelea kutumika kwa viwanja hivyo wakati ukarabati ukiendelea. Kazi ya ukarabati mkubwa inaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ukarabati mkubwa wa uwanja wa Uhuru upo mbioni kuanza baada ya taratibu za kumpata mkandarasi kukamilika. Kwa kuwa ni muhimu kuzingatia kanuni zinazosimamia ligi kuu na michuano ya kimataifa, wizara inatangaza kuvifunga viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru mpaka hapo ukarabati utakapokamilika Oktoba 2024. Kwa taarifa hii, timu zilizoomba kutumia viwanja hivi kama viwanja vyao vya nyumbani zinajulishwa kutafuta viwanja vingine. Wizara inaomba radhi kwa usumbufu wote ambao wanamichezo wataupata kutokana na kufungwa kwa viwanja hivi. Taarifa hii imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Aaron Msigwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ikitoa taarifa hiyo baada ya taarifa hiyo ya TFF kutolewa, na ndivyo ambavyo wizara imeweza kutoa taarifa yake. Awali taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ilieleza kuwa Sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kushauriana na kamati ya leseni za klabu ya TFF ilifanya maamuzi ya kuhamisha michezo ya ligi inayochezwa uwanja Uhuru Dar es Salaam ili kupisha marekebisho kwenye uwanja huo. Awali TFF iliomba serikali kuendelea kutumia uwanja huo kwa michezo ya ligi wakati ukarabati ukiwa unaendelea. Baada ya kushauriana, imeonekana kuwa michezo inayochezwa katika uwanja huo ni vyema ikachezwa kwenye viwanja vingine mpaka ukarabati utakapokamilika. Ukarabati huo unafanyika kwa kuzingatia vigezo na masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Taarifa hiyo kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Hii ilikuwa ni taarifa ya pili ya shirikisho hilo baada ya taarifa ya awali ambayo ilikuwa inaeleza kuwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limeufungia uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kutumika kwa michezo ya ligi kwa kukosa vigezo vya kanuni na sheria za mpira wa miguu. Imesema kuwa miundombinu ya uwanja huo haikidhi matakwa ya kanuni kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Kufuatia uamuzi huo, timu zote zinazotumia uwanja huo kwa michezo ya nyumbani zitalazimika kutumia uwanja mwingine kama kanuni inavyoelekeza mpaka uwanja wao utakapofunguliwa baada ya kufanyiwa marekebisho na kukaguliwa na TFF. Taarifa hizo mbili ambazo zilikuwa zimetolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na hiyo ambayo nimekusomea ni taarifa ya kwanza kabisa ikieleza juu ya kufungia uwanja huo, lakini taarifa ya pili ilikuwa ni taarifa ya ufafanuzi zaidi kwamba juu ya maamuzi hayo ambayo yalikuwa yametokea na ikieleza kuwa secretariat ilikuwa imefanya maamuzi hayo. Sawa, nayo taarifa ya wizara ndivyo ambavyo umeisikia kwa upande wa serikali. Endelea kufuatilia Uhondo TV, tupe maoni yako kuhusiana na hilo na maamuzi hayo ambayo yameweza kufanyika.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi, na hizi ni update za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Top Score Rate Futa, jezi zangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.